Ni kitu ambacho sijawahi kutegemea nitakutana nacho kwa hivi karibuni, ikiwa bado ni miezi michache sana imepita tangu ambapo Ali Kiba na Diamond wameingia kwenye mvutano mkubwa sana kupitia ngoma zao mbili. Nazungumzia Seduce Me ya Ali Kiba ambayo ilianza kutoka pamoja na Zilipendwa, ngoma ambayo imewakutanisha wasanii wa WCB. E bana, karibu sana kupitia Gami TV Online. Kama kaa tunakutana hapa kati, mimi naitwa Gami D, Gami the Doctor, tiba burudani, na leo nimekusogeza na issue ambayo imekaa kwa muda mfupi sana, naamini watu wengi sana pia hawajafanikiwa kuiona, lakini mimi nimeiona tu kwa mara ya kwanza pap, ikanibidi kuscreenshot ili niweze kukuletea uweze kuona kile ambacho kimetokea kwa siku ya leo. Ni post ambayo Diamond Platnumz aliposti clip fupi ya interview ambayo alikuwa anaifanya kupitia BBC One Extra na mtu mzima DJ Edu, na clip hiyo ambayo Diamond alikuwa ameposti ilikuwa ni sehemu ya kumshukuru DJ Edu kwa support ambayo anaitoa katika muziki wa bara la Afrika. Hilo sio deal sana kwangu leo. Issue ni kuhusiana na like hii hapa ambayo imezungushiwa alama nyekundu ya mtu mzima Ali Kiba. Ali Kiba amelike hiyo posti na kwa muda mfupi aka unlike tena, hivyo ilikaa tu na kutoka. Sijui alikuwa amejisahau, sidhani kama alilike kwa kupenda, huenda alilike bahati mbaya, ila alikuwa anapitia pitia picha za mshikaji au vipi vipi, mimi sielewi, lakini ni like ambayo imekaa kwa muda mfupi baadaye ikaondolewa tena. Umesoma vizuri eh? Lakini kwa sababu simu zetu zimeweka michongo ya screenshot, mimi nilifanya hivyo mapema sana baada ya kuona hiyo like. Je, una mtazamo gani kwa upande wako? Unadhani imekuwaje kwaje mpaka Ali Kiba kadondosha like kwenye hii clip fupi ya Diamond Platnumz na baadaye kuiondoa? Dondosha comment yako hapo chini then tucheki mitazamo ya watu wengine imekaa vipi. Lakini pia nimefurahi kuona mmiliki wa Clouds Media Group Joseph Kusaga akisapoti mchongo wa Diamond Karanga baada ya kuona post ya Diamond Karanga ambayo Diamond alikuwa ameweka picha kwenye ukurasa wake wa Instagram ya karanga zake vile, na akawa amecomment na kumpongeza kwa kuandika Tanzania ya viwanda, akaweka 100 na ishara ya kumpigia makofi na vitu kama hizo hapo. Bana, usisahau kusubscribe alafu unagusa alama ya kengele ambayo itatokea hapo chini ili uweze kukutana na taarifa kama hizi hapa. Endelea kufuatilia Gami TV Online.